Balozi mzuri. Moshi pale mjini ni maarufu, wanaona kwanza, wameona amepata mafanikio kwenye figo, figo limerudi kuwa safi, alikuwa aendi haja ndogo anakwenda na kila kitu kiko vizuri, lakini sukari yake zaidi ya mwezi mmoja haitazidi, ilizidi siku moja ikawa 8, chini hapo iko hapo. Kwa hiyo donda limeendelea kukauka na mguu sasa anakanyaga na anafanya mazoezi, si kwa kutumia dawa za kimagharibi, kwa kutumia dawa inayotokana na miti. Kwa maana hiyo, asili yetu ina suluhisho zuri katika safari ya maisha yetu. Tatizo ni moja tu, kujiona mimi ni bora zaidi, mwingine sio bora. Kujiona mimi nimekwenda shule, mwingine hakwenda shule. Mkifikiri hivyo, mnafikiri makosa. Tuna kila sababu ya kuijenga Afrika, tuna kila sababu ya kujenga nchi yetu au nchi zetu. Hatuna sababu ya kutumia njia za kuvuruga nchi zetu. Tuna kila sababu ya kutengeneza misingi imara na bora zaidi kufikia katika lengo. Na kutibu si miujiza. Lazima namalizia kwa neno hilo. Kuna miujiza ni taaluma nyingine na ni mbinu zingine. Kutibu ni kitu kingine. Dawa hiyo hiyo inaweza ikamsaidia huyu, mwingine inaweza ishindwe kumsaidia kwa haraka hivyo. Ndiyo maana kunatakiwa ukaribu baina ya mtumia dawa na mtoa dawa, ili kuwe kuna namna ya kubadilisha. Kama leo amenijia dada, ukienda YouTube ukiandika kuishi bila VVU 1 na 2 utaona vipimo viwili. Dada yangu kutoka Mwanza, ndio mara ya kwanza kuja katika jiji la Dar es Salaam. Alihamaki sana kutopata simu yangu, kiasi kwamba chipsi alizokuwa nakula akazimpa mtu mwingine, kwa nini ampati Msigwa? Lakini hatimaye akanipata na tukampokea, na nikampa ofa, nikamwambia nitakusaidia, utaondoka Dar es Salaam angalau kama sikupata 100% kwa kuondoa ule mstari wa positive, tutapata 95% kwa kuupeleka kwenye wiki. Maana yake ni sawa sawa umeanza kupata maambukizi. Ni zawadi yangu kwako kutokana na ulivyohamaki, lakini bado ukaona una kila sababu ya kumtafuta T.R Msigwa na hatimaye umempata na tumezungumza. Namaliza kwa kumshukuru Mungu na kuwapongeza mnaotuombea na mnaotusaidia. Lakini usichoke na usihamaki kama dada yangu wa Mwanza. Lakini hatimaye tumeondoka, tumecheka, tumepiga picha pamoja na ameondoka amefurahi kwa sababu ameona mafanikio kwa siku moja. Amepigwa vikombe vyake vitano kila baada ya masaa mawili, aina mbili, lakini ametoka hapa ana furaha na tumepiga picha na ameniambia ukitaka picha zangu rusha T.R Msigwa, umenipa furaha. Na neno lake anasema nimechoka kusujudia chupa, ndio maana nimefunga safari kutoka nilipokuwa kuja kukufata baada ya mtu ambaye niliona tulikuwa naye tuna mistari miwili, mwenzangu akabaki na mstari mmoja. Nilimuuliza kulikoni, akanambia na kutumia namba, acha porojo, mfuate T.R Msigwa. Inawezekana. Tunakuonesha nguvu ya 4A9 inavyoleta mapinduzi katika miili ya watu wenye changamoto tofauti tofauti. Inawezekana ikawa ni mahaba yako, kinachotengenezwa na mtoto wa Kiamerika au Mwingereza ndiyo kwako ni furaha, ni uhuru wako, ni demokrasi. Lakini lazima uheshimu kuwa Waafrika wanaweza, na tunakuonesha kile tunachofanya kuliko kusema tunachojua. 0713646691, 0752819047. Tuzungumze na T.R Msigwa, tutafute ufumbuzi wa changamoto zinazotukabili katika safari yetu ya afya. Mungu ibariki Afrika. T.R Msigwa.